Yaani hapa hiki kikao tulikuwa tunakusubiria wewe ili tuanze. Sasa kwa sababu umeshafika, hebu acha maneno maneno mengi, sawa?
Yaani kwanza hapa hii kikao mkiongea pumba pumba na isha kikao. Ndio ili mjue kwa mimi ni nani.
Naomba kuwa na nidhamu basi Mpadiso.
Na isha kikao. Na hapa
Unaongea na wakubwa wenzio, sio na watoto. Hebu kuwa na nidhamu.
Hebu subiri.
amkuka kabisa.
Ukivaa nguo za marehemu na akili zinakufa eti.
Hivyo ulivyokuwa unamuona marehemu alikuwa na akili timamu? Yaani sasa na hizi nguo ndio kuwa hana akili kabisa yani Mpadiso jamani.
Ndugu zangu, naomba tusikilizane.
Haki ya Mungu.
Naomba tusikilizane.
Sawa.
Mimi ninawashukuru, haina haja ya kugombana. Hapa tumekuja kupatana ili tuweze kuisimamia hii nyumba ya marehemu vizuri.
Hiyo point. Yaani hiyo point. Kwanza au wapangaji wao wajui vizuri. Mimi nawamudu, hawa nawamudu vizuri.
Padiso. Padiso. Toka.
Sawa.
Naomba utoke nje.
Kitengo changu kile kile cha kudai hela maji, hela umeme.
Kaka, naomba utoke nje. Maana naona hiki kikao kinaenda kukushinda.
Nawamudu. Nitoke nje. Nikitoka naaisha kikao. Naaisha kikao.
Mpadiso umetusahau, si ndio?
Ukiwa kama nani humu ndani? Ukiwa kama nani Mpadiso?
Viatu vya marehemu Senyaki ninavyo, nguo ninazo, kila kitu nimelisi. Vya kwangu mimi na nilikuwa namdai marehemu.
Hivi Mpadiso una nini?
Ndugu zangu, ya nini tugombane? Ya nini tugombane?
Eti kwa mfano
Ndio ulize hapo.
Eh? Mimi nimewaita kwa nia nzuri.
Basi.
Mimi kama kaka yake wa marehemu ndio niliyokabidhiwa kuisimamia hii nyumba.
Sahihi.
Utaweza peke yako.
Ndio maana nikawaita ili tuweze kuweka mikakati mipya.
Point hiyo.
Tumetoka kule nije hapa Iringa, nije niweke mikakati juu ya hii nyumba. Sasa nyinyi ndugu zangu mnaanza kugombana.
Yangu, hem twende basi, muda unaenda.
Yaani mimi nimechoka nikwambie.
Umechoka?
Yaani wewe sijui unapelekaga wapi hela zako? Hivi kwani unakuwa baili hivyo lakini? Eh? Na kazi unafanya, sio kwamba hufanyi. Ah.
Ila mke wangu acha gubu. Mbona gubu hivyo afu tuko barabarani? Eh? Hem twende, sikia. Muda unaenda, nishakwambia twende nyumbani au mambo tutaongea nyumbani, sawa?
Kweli hichi kimtungi hichi jamani, si tunatumia siku 2 tu hichi kinaisha. Eh?
Ila mke wangu mbona unakuwa hivyo? Bwana, muda unaenda, tuondoke nyumbani. Unakuwaje kama hivyo bwana? Hem twende huko. Twende basi. Hem twende.
Karibu shoga yangu.
Asante, vipi?
Safi.
Poa.
Niko poa.
Kwanza huko kutoka.
Safi tu za hapa.
Nzuri. Karibu mwaya.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru mwai.
Karibu ndani.
Hapana, tuongee tu hapa nje. Nje tu panatosha.
Sawa.
Anateswa, ananyanyaswa, hizo atakuwa amefungiwa ndani.
Amefungiwa ndani?
Yaani ananyanyaswa na yule baba, anapigwa kila siku.
Mama yake yuko wapi?
Mama yake naye amtetei Witi. Jana juzi amechomwa na pasi kisa tu Witi amechukua soda ile ya baba yake mdogo.
Yaani amemchoma na pasi kwa sababu amekunywa soda?
Amemchoma na pasi jana, hajala kabisa. Hata kulala muda mwingine waga analala nje.
Mwanangu mimi?
Ndio.
Karembo, asante sana. Na nikwambie kitu. Ukiona tena mama Witi amerudi. Sawa?
Ndio.
Unakuja napokaa mimi?
Ndio.
Ukiona amerudi mama Witi, yupo hapa ndani.
Tusamee baba, tusamee sana. Ni tabia tu za wapangaji kama unavyofahamu, ila tunaomba utuwie radhi. Tunaomba sana.
Mchungaji huyu.
Tutaokoka wewe.
Sema ninachoshukuru Mungu, nyumba yani ninavyomuona nanilia blaza hapo. Hii nyumba itasimamiliwa vizuri, lakini pia blaza humu ndani hizi heka heka hizi alikuwa anaziweza mzee Senyaki. Huyu unayemuona hapa ni kivuruge.
Vidole na macho.
Hakuna yoyote
bila fimbo. Yaani unapotaka kumuongoza huyu unamfanya hivi.
Hakuna yeyote atakayesumbua.
Naharibu kikao. Naharibu kikao. Haiwezekani. Napigwa mbele yako. Wanahama hao. Na wanahama.
Nimekwambia
nakuja kuvunja nazi mlangoni kwake.
Nenda huko bwana wewe.
Navunja nazi mlangoni kwake.
Nimekwambia
Kabisa nitakuja nikuumize. Toka basi.
Tutakutana.
Nenda muone kwanza sura ile. Huyu bila kupigwa ananiliu. Akili kama imefufuka.
Mimi ndio niliyokabidhiwa kuisimamia hii nyumba. Hakuna mwingine. Sio kama mnanielewa?
Tunakuelewa, tunakuelewa.
Sasa kama mnanielewa, sitaki nisikie mwingine anakuja kutoa madaraka mengine ndani ya hii nyumba.
Sahi. Tuwe na mtu mmoja wa kumsikiliza tusichanganyikiwe. Senyaki amekufa.
Yule alikuwa ni kakaangu. Mimi pia na uchungu na huyo kakaangu. Aliniona mimi nafaa, ndio maana akanichagua nisimamie hii nyumba. Kwa nini asingemchagua mtu mwingine?
Sawa sawa. Tumekuelewa sana Father. Tumekuelewa.
Kama mmenielewa ndugu zangu, mimi niwashukuru. Sina mengi ya kuongea kuhusu juu ya hili.
Sawa. Tunakushukuru sana kwa ujio wako.
Shoga yangu niambie.
Shoga yangu wewe, na madeni mwenzio.
Madeni gani tena?
Si unajua mwenzio leo kwenye kikoba sina hata mia shoga yangu wewe.
Pole sana rafiki yangu.
Asante shoga yangu, nikajua hapa kwenye biashara yako hapa mwenzio ni azimi hata 50,000 tu. Kesho kutwa tunakurudishia shoga yangu.
50,000?
Ndiyo, nisaidie shoga yako, sina mwingine zaidi yako.
Yaani kwa sasa hivi shoga yangu sina hela. Yaani sina hela kabisa. 50,000 ni kubwa unajua, na unajua hali ya sasa hivi ilivyo ngumu. Lakini kwa kuwa ni rafiki yangu, nitakupambania. Acha nifanye fanye kazi, nitakachokipata mimi nitakwambia.
Yaani nitakushukuru shoga yangu.
Na wewe kahangaike hangaike huko, kama utapata chochote utaongezea. Nitakachokipata nitakupa na utaongezea shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Hata usijali. Wewe pambana na wewe, fanya ufanyalo, ukipata, nikipata nitakuongezea. Utaenda kulipa hiyo kodi, sijui vikoba, sijui.
Nashukuru. Yaani maana ndo nimekuja kwako hivyo. Najua tu nisingekuja nisingepata.
Usijali, mimi si rafiki yako.
Ndio, na ndio maana nimekuja shoga yangu.
Haya bana, sasa acha mawazo.
Hapa at least hata akili yangu itatulia, maana nilikuwa nawaza. Nilikuwa nawaza sana.
Usijali kabisa.
Ndio maana nakupendaga rafiki yangu.
Sasa ukiona mama yake Witi amerudi, wewe kwangu usapajua kwangu?
Ndio.
Uje pale niite, sawa?
Sawa.
Kwa nini namfanyia hivi mtoto wangu?
Hata senyewe majirani hatujui kwa nini.
Sasa sikia Karembo, mimi hapa sina bako, sina hela kubwa sana. Hii itakutosha.
Asante.
Utanunua juisi hapo unywe, sawa?
Asante sana.
Ukiona narudia tena, ukiona tena mama Witi amefika, njoo niite.
Sawa.
Sawa?
Sawa, nitakuja.
Haya, basi sawa.
Haya, bye.
Haya.
Ni rafiki yangu anateseka, sisi hata shule haendi, chakula ananyimwa. Mungu amsaidie. Ngoja niondoke zangu.
Yangu hata nilivyokukuta hapa, nilivyokuona mani. Si unajua mimi shoga yangu sina friji inayogandisha.
Wacha, mbona jua lako aligatishi wewe? Eh?
Juzi zako na kikoba.
Eh?
Ndugu yako Mashauzi wa kula nyama, sio dagaa kwake sumu, mboga majani kwake sumu.
Yaani niambie, maana siku nikosa ule umbea.
Shoga yangu tukaita fursa.
Mhm.
Mpaka kwake. Beba kila kitu unachokijua wewe.
Hadi vijiko.
Mpaka ndani zilizochakaa.
Ah!
Si unajua mimi nimezoa.
Kwanza ungenipiga hata simu shoga yangu.
Sasa nikupigie simu una simu?
Ah, mnapendaga umbea hivyo ndugu yangu.
Sio umeonga. Shoga kwanza hapa nitamata waite Kigoma nicheze.
Eh?
Nakwambia.
Na dada lako umelishikilia hivi.
Hivi unajua nisikie?
Na kidole hivi. Ah, si yani si nikosaje mimi vitu kama hivyo yani. Jamani jamani jamani.
Yaani tamani kama ungekuwepo.
Wewe. Hey. Yaani nikosa huo ndo.
Sasa na ulienda wapi sasa?
Jamani, acha mambo mengi na mwenyewe sinajua tena. Kwa hiyo mkabeba na zile tupo ambazo anafunikia katika mifuniko yake ya sufuria. Maana mifuniko yenyewe hamna.
Shoga yangu, sijakupa ubuyu mwingine.
Eh?
Madeni shoga nyama, tumekuta sufuria na mlenda.
Wacha wewe.
Sibasa mimi naye kula ugali dagaa.
Na mkunungu pembeni.
Mkunungu bei yake anaiweza.
Eh?
Ye ugali na mlenda, mboga maboga mashambani. Manani ya bamia au anachuma majani.
Sasa madeni atabebaje bebaje vitu, atajitushaje aenda kalipe vitu vya watu? Watabeba nini nyinyi mle ndani?
Na bado kuja kubeba tu tofali zimebaki.
Maana mauti pote yenyewe anafunikia sufuria, hata mifuniko yenyewe hamna. Atabeba nini? Au atabeba yeye mwenyewe?
Yaani shoga nakwambia.
Sawa, tunakushukuru sana kwa ujio wako na tunakukaribisha sana, karibu sana. Sisi sasa ndo wapangaji wako. Popote pale kwa unaona tunakosea au kuna hitaji lolote ambalo unahitaji kwamba tufanyeje, utushauri au kutupa maoni juu ya nyumba yako, unaweza ukafika muda wowote. Sisi ndo wapangaji wako sasa badala ya mzee Senyaki. Kwa hiyo karibu sana.
Nyie ngoja kwanza niwaambieni. Yaani mimi nimeona bora ambavyo amekuja huyu kaka kuliko mzee Saidi ndo angekuwa mzima naye atuongoze hapa. Sijui ingekuwaje.
Subiri kwanza. Umesema angekuwa mzima?
Hey, kwani wewe unaona sisi tumechelewa? Ndugu yangu.
Ndiyo. Hey.
Yaani nakwambia yule mzee kumbe kujitia analia siku zile.
Hey.
Mali. Mali mama mali.
Wewe usiniambie.
Tutafute hela.
Mungu wangu.
Naomba mimi nikupe story ndugu yangu.
Hey, kawaje na yeye amekufa.
Nakwambia tumemaliza kuzika. Akaanza ile kwenye kugawa mali, si unajua kugawa mali vile. Wakamwambia hivi, mali za marehemu Senyaki hata simamilia huyu kaka mdogo. Mwenyewe
Hey.
tukashaka wa
Wewe. Mbona kama movie? Yule kaka mwenye kigugumizi yule.
tumemzika na mwenyewe.
Yaani nashindwa niongeaje. Mzee, hebu twende nikusindikize tu bwana.
Ndugu zangu, msinikumbushe machungu, mimi naomba niwaache.
Pole.
Nyie, hii dunia msicheke. Msicheke. Haya mambo yapo, msicheke. Nimeshikwa na kigugumizi, sielewi nisemaje. Ila haya mambo yapo.
Mimi sijajua kama wana comedy. Wewe subiri kwanza. Yule mzee kweli amekufa?
Sasa safari. Ngoja sikiliza. Sasa safari atakufa shedi.
Subiri kwanza. Yangu. Ngoja nikaangalie mboga. Wewe amekufa.
Umesikia? Ngoja niingie ndani nakuja. Nakuja huko.
Jamani. Ngoja nino.
Ndio maana nakupendaga shoga yangu wewe, na ndio maana nimekuja kwako.
Usijali kabisa, yani mimi ni rafiki yako, tena zaidi ya rafiki yako. Kwa hiyo ukiona shida yoyote huwa unaniambia.
Yaani
Umesikia?
sawa, nashukuru.
Nikiwa nacho mimi nakusaidia, nisipokuwa nacho nakwambia.
Nashukuru shoga yangu, yani nilikuwa na stress mwenzio.
Usijali kabisa. Sasa za nini wakati ndugu yako nipo?
Mwenzangu wewe, kikoba bila hela unafikiri inakuwaje?
Ila shoga yangu kwenye hela hilo neno.
Ndiyo shoga yangu.
Basi sawa, usijali, acha mimi nifanye fanye kazi.
Hata hivyo naona nakuchelewesha shoga yangu. Si unajua tena kazi asubuhi.
Shoga yangu, nimepambana mpaka nimelipa hizo hela.
Eh?
Gesti
Zote nimeingia mtoto.
Eh.
Usinione hivi.
Ah, we kiboko.
Mpaka gesti umiza nimo dada.
Ah, we.
Usinione. Nimeingia mpaka gesti zile kunguni.
Kila kitu wewe.
Wewe nibebe vile vyombo.
Ah, ila mwenzangu ndo kiboko wewe. Hadi gesi umiza humo.
Niwe la shogangu.
Ah, basi mimi sikuwezi.
Sasa shogangu nikwambie. Mimi nilikuwa naenda zangu huko.
Eh?
Nikasuke maana huko nikotoka nakwambia shogangu naye si aliniona siku ile ninapotoka gesti.
Eh?
Anaambia wewe maana nakwambia mama mimi sina hata ugonjwa.
Ah?
Hata homa tu siumwi ukaniita malaya.
Ah, ugonjwa mbona malaria ndugu yangu?
Hebu twende huko mimi nikasuke.
Ah, wacha wewe. Nakupendeza tena?
Mimi na wewe. Pete na kidole, chako na chupi.
Acha kabisa. Aha, unakuwa wapi tena unachelewa?
Ha.
Nani tena niharibia michongo yangu tena?
Sasa nisikilize wewe dokta. Hapa ndo tumefika. Sawa. Uko ndani, hutakiwi kuongea chochote.
Yaani nakuangalia sikumalizi. Hizo nguvu zote unazonunua simu, si ndogo si kubwa, ungezielekeza kwenye mjengo.
Hapa hapa safi. Yaani hapa lazima wanielewe mimi ni nani katika ile nyumba.
Koma sasa. Koma sana. Koma mama. Ai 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 ai. Tuachane kwanza na hayo mambo ya kuvuna. Si unamuona, unamkumbuka nikwambia kuna dokta, sio hichi dokta nakuletea hapa.
Shoga yangu, nisikilize kwa umakini. Tena unisikilize kwa umakini haswa. Habari kusema oh, sijui nyinyi na nyumba zenu za kupanga. Nina muda mchache sana wa kulipa kodi. Upo?
Una akili wewe? Zinachaji kweli.
Kuonga nionge mimi, kuumia umie wewe.